Siku ya Jumatatu, Januari 27 mwaka 2025, mfanyikazi wa shirika la ndege la American Airlines alipoteza maisha katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Charlotte Douglas kwa kile kinachodaiwa kuwa aligongwa na gari la kuvuta ndege lililokuwa likirudi nyuma katika eneo la apron. Mfanyikazi huyo ambaye jina lake halijawekwa wazi alikuwa katika majukumu yake ya uongozaji wa ndege zilizo ardhini ndipo tukio hilo lilipotokea. Vikosi vya utoaji wa huduma za dharura vilifika mara moja kwenye eneo la tukio lakini havikuweza kuokoa maisha ya mfanyikazi huyo. Uongozi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Charlotte Douglas umetuma salamu za rambirambi kwa familia, marafiki na wafanyikazi wenzake na marehemu, ukielezea kuwa wanashirikiana na shirika la ndege pamoja na watoa huduma za dharura katika uchunguzi unaoendelea. Shirika la ndege la American Airlines limethibitisha kuwa mfanyikazi aliyefariki alikuwa mmoja wao na wameelezea masikitiko yao makubwa huku akiahidi kutoa msaada kwa familia iliyoathirika na kwa wafanyikazi wenzake.